Asante kuendelea kwa nasi. Hii ni Jambo TV Jumapili ya Oktoba 20, 2024. Tuko hapa kwa ajili ya kupa update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi katika nyanja za siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Tuko hapa kwa ajili ya update moja kubwa ambayo tuko nayo kwa siku ya leo inayomhusu Aisha Machano, katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya BAWACHA. Aisha inadaiwa ya kwamba mnamo Oktoba 19 mwaka huu wa 2024 akiwa huko Kibiti mkoani Pwani, inadaiwa ya kwamba alitekwa, kupigwa na kabla ya baadaye kukutwa polini, hali yake ikiwa ni mbaya. Baadaye naelezwa ya kwamba bodaboda wa Samaria Wema walimchukua na baada ya kumwokota wakampeleka moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam, na kwa upekee walimfikisha katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala kwa ajili ya msaada wa kimatibabu. Leo amekutana na wanahabari na mengi zaidi amezungumza katika ofisi za mabaraza Ufipa jijini Dar es Salaam na akisimulia kisa mkasa kile ambacho kimetokea. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukueleza taarifa ya jeshi la polisi iliyosainiwa na naibu kamishna wa polisi DCP David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi nchini, kuhusiana na taarifa hiyo inayomhusu Aisha Machano. Jeshi la polisi linasema ya kwamba baada ya kupokea taarifa ya kuokotwa porini Aisha Machano huko Kibiti, uchunguzi umeanza rasmi mara moja kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Hata hivyo, jeshi hilo limesema ya kwamba bado linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutulia kwa sababu uchunguzi utatoa majibu sahihi ya nini kilichotokea dhidi yake, sababu zake ni zipi, wahusika ni nani na hatua zitachukuliwa kulingana na ushahidi utakaopatikana kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni taarifa ya jeshi la polisi. Na kumbuka ya kwamba wakati akizungumza na wanahabari leo hii Aisha Machano mwenyewe ameeleza ya kwamba taarifa yake tayari imefika katika jeshi la polisi na viongozi waandamizi wa BAWACHA wameripoti taarifa hiyo katika kituo cha Oysterbay jijini Dar es Salaam kama ambapo polisi makao makuu wamethibitisha. Hata hivyo, katika tuhuma yake la jeshi la polisi kwenye taarifa yake haijazungumzia moja kwa moja, lakini kusema kwake kwamba uchunguzi unaendelea kwa maana ya kwamba ni kama vile nakanusha moja kwa moja kutokana na madai ambayo Aisha Machano anayazungumza. Sambamba na hilo, jeshi la polisi pia kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiuchunguzi limeendelea na uchunguzi wa matukio mengine matatu yaliyotokea maeneo tofauti siku ya Oktoba 19, 2024. Tukio la kwanza kama lile ambalo nimekujuza la Aisha Machano, lakini tukio lingine ni la wizi wa vitabu viwili vya zoezi la kuandikisha wapiga kura lililotokea Oktoba 19, 2024 majira ya saa 8 usiku huko Kikelelwa Tarakea wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Na tukio la pili ni la kujaribu kuchoma moto ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Kikelelwa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Uchunguzi huo unakwenda sambamba na kuwafuatilia wahusika waliopanga na kutenda uhalifu huo, ambapo hadi sasa watu wanne tayari wanashikiliwa na jeshi la polisi. Aidha, pia jeshi la polisi limefuatilia kwa karibu njama zilizopangwa na chama kimoja cha siasa za kuvamia na kupora vitabu vya kuandikisha wapiga kura kwa madhumuni wanaoyajua wao wenyewe. Jeshi la polisi pia limetoa wito tahadhari na pia kwa wale wote ambao waliokaa na kupanga udhaifu huo ama mipango hiyo ya kihalifu kuwa ni kosa kisheria, lakini pia wasithubutu kutekeleza njama hizo, kwani hatua kali kwa mujibu wa sheria zitachukuliwa dhidi yao. Pamoja na mambo mengine, jeshi hilo la polisi nchini limetoa na kuwahakikishia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa wananchi wa Tanzania bara ambao wanahusika na uchaguzi wa serikali za mitaa ya kuwa limejipanga kikamilifu kuhakikisha uandikishaji unakamilika vizuri leo, na ambao hawajajiandikisha wasisite kwenda kujiandikisha kwa sababu ya kwamba hakuna hofu ya aina yoyote. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi makao makuu Dodoma, ikisainiwa na David A. Misime, naibu kamishna wa polisi ambaye yeye ni msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni Jambo TV.